Wanadamu wametakiwa kuchunga midomo yao isiwe chanzo cha mifarakano katika jamii kwa kutamka maneno ya uchochezi au yenye maudhi. Katika ibada ya sikukuu ya Krismas mkoani Ruvuma, Askofu Mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Ruvuma Amon Mwenda amesema silaha wanayoitumia shetani kuwafarakanisha watu ni mdomo. Adam Nindi na taarifa zaidi.
Mhashamu Askofu Amon Mwenda wa kanisa la KKKT Dayosisi ya Ruvuma amesema mdomo umekuwa ukiwakusanisha watu, hata wengine kuwafukuza kazi na kuwafanya majirani kutokuelewana. Hivyo kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni suluhisho la kufanya mdomo usiwapotoshe watu.
Kama kuna kitu kinacholitafuna kanisa la Mungu, kama kuna kitu kinachoharibu na kuangamiza watu wa Mungu duniani leo, ni mambo ya mdomo. Kila mtu anafikiri namna ya kumwangamiza mwenzake.
Mchungaji wa kanisa la Redeemed kutoka Kenya, Mchungaji James Adika amewataka waumini kumlinganisha Yesu Kristo kuzaliwa kwake ni kuleta nuru na kuwafanya watu waheshimiane bila kuzauriana.
Leo mnanicheka, kesho jamani, habari inabadilika. Huo ndio Mungu tunayetumikia. Alikuwa kwenye hori la ng'ombe, lakini alikuwa mfalme.
Waumini wa dini ya Kikristo wameomba jamii, hasa wanawake, kukomesha vitendo vya ukatili dhidi ya watoto. Wamesema haina maana kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo wakati wao wanawake wamekuwa watesaji wakubwa wa watoto, pia kupanga matumizi sahihi ya sikukuu.
Mtu anazaa mtoto kwa uchungu mkali, lakini anakwenda na mtupa jalalani. Na mfano hai, kuna mtu alitupa watoto matalawe pale mapacha. Hebu uone.
Tuwe makini katika siku hizi za maadhimisho ya sherehe hizi za Krismasi na mwaka mpya. Mambo mengi huwa yanajitokeza, lakini pia unywaji wa pombe kupindukia nao pia inakuwa kichocheo cha kusababisha ajali mbalimbali.
Kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Mihayo Msekela amewahakikishia wananchi mkoani Ruvuma kusherehekea sikukuu ya Krismas na mwaka mpya kwa amani na utulivu kwa kuwa ulinzi umekamilika. Nikiripoti kutoka hapa Songea, Adam Nindi, Star TV.